Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Mwandishi wa habari mwandamizi Ngurumo amewakemea vikali wafuasi na wa mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu, akiwataja kuwa wanakwepa uwajibikaji kwa madai kwamba kama Lissu angekuwa alumande nchi ingekuwa imewaka. Kutokana na msimamo wa chama hicho wa No Reform No Election, kupitia andiko alilochapisha Agosti mwaka 2025, Ngurumo ameeleza kuwa kauli hiyo ni kisingizio cha kushindwa kuchukua hatua za kishujaa za kisiasa. Na nukuu, kisiasa Lissu kuwa ndani ndiyo sababu halisi ya Watanzania kuwakilisha Chadema kufungiwa ndiyo sababu halisi ya watu kuamka na kukiwakilisha. Serikali imewapa sababu ya kukinukisha. Hivi wafuasi wa Lissu na Watanzania wanasubiri Lissu arudi uraiani ndipo wakinukishe? Are you serious? Ameandika maneno hayo Ngurumo. Mwisho wa kunukuu maneno ya Ngurumo. Lakini Ngurumo ameongeza kuwa hata kukamatwa kwa Lissu mbele ya wafuasi 2000 ni ishara kwamba umma haukuwa tayari kulinda kile wanachokiamini. Ananukuu tena, Lissu si mchawi, hana maajabu yoyote atakayofanya bila nguvu ya umma. Hata kukamatwa kwake mbele ya wafuasi wapatao 2000 hivi ni kudhalilisha umma waliokusanyika kumsikiliza na kumshangilia. Alitarajia nguvu ya umma izuie kukamatwa kwake ikamterekeza. Alitarajia nguvu ya umma ikiwashe ikinukishe aondolewe gerezani, lakini nguvu ya umma imebaki kusikika vijiweni na mtandaoni tu. Amesema hayo maneno Ngurumo. Lakini ameeleza kuwa kukamatwa kwa Lissu kulipaswa kuwa kichocheo cha harakati za kuzuia uchaguzi, lakini Watanzania wanabaki wakiombea na kuchangia harakati badala ya kusimama kidete. Na nukuu tena, Watanzania ni watu wa ibada na michango, wanamwombea, wataombea taifa, watachangia harakati. Siasa za mikiki mikiki sio zao. Vinginevyo, kwa serikali kumkamata Lissu ilikuwa imewatengenezea fursa ya kufanya kile anachokitaka, kukinukisha na kuzuia uchaguzi. Ajabu, siku 3 zijazo kampeni zinazuiliwa. Sasa tuulizane, kama Lissu amekamatwa, wafuasi wapo mtandaoni wana tweet, wanasubiri nani akamatwe ndipo wakiwashe na kukinukisha. Tutafakari upya, ameeleza maneno hayo Ngurumo. Mwisho wa kunukuu. Lakini pia maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli. Huyu ni mtangazaji nguli kutoka hapa nchini Tanzania, anaitwa Ngurumo. Ngurumo ameamua kuwatolea uvivu mashabiki na wapenzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba Tundu Antipas Lissu alikamatwa pale Mbamba Bay Ruvuma mbele ya wafuasi zaidi ya 2000, lakini polisi walifanikiwa kumkamata Tundu Antipas Lissu. Labda Tundu Antipas Lissu alitegemea labda wafuasi wake wangempigania asikamatwe, au kwa mujibu wa Ngurumo anasema kwamba Tundu Lissu alitegemea watu watazuia asikamatwe, lakini pia alivyokamatwa yupo gerezani alitegemea kwamba watu watakinukisha mpaka anatolewa gerezani. Ningependa kuona maoni yako Mwana KOA TV kwa hichi ambacho ameandika Ngurumo ambaye ni mwandishi wa habari mkongwe. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika eneo la kuandika maoni hapa. Wa kwanza anaitwa Bongo Zozo anasema ametukana siwezi kusoma, lakini Solka anasema mshikaji yupo sahihi kabisa kwa hili, ila kwa hili la no reform no election ni watizi wote wasionufaika na genge la wanamtandao aliyowataja Polepole tumeboa na hasa Watanganyika. If anything happened to Tundu Antipas Lissu awapo gerezani, damu yake italilia nchi. Lakini official PCM anasema Ngurumo ni takataka, anasubiri muda tu Kuungana na Chaumma ni swala la muda. Lakini the psychological anasema ana hoja asikilizwe, ni kweli mtupu mtu anakamatwa mbele ya watu zaidi ya 1,000 tena na polisi watano tu. Lakini Osei Tutu anasema Watanzania tuna sababu, tunayo sababu, tunayo, tumpe mwongozo uwezo, tunayo maandamano makubwa, Tundu Antipas Lissu aachiwe. Lakini Big Boy anasema Ngurumo kuna maneno mengi asikubaliani naye, ila si kwenye hili. Watanzania wanachosha, wanategemea Maria Sarungi, Tundu Antipas Lissu, Mange Kimange na nao Humphrey Polepole na Gwajima waje wafanye wajibu wapaswavyo kufanya wao. Kazi kubwa imefanyika, ila wapo bado wako kwenye usingizi wa pono. Lakini White House anasema unaliu ametukana, siwezi kusoma. Lakini Hamisi Matala anasema wanafanya masiala weye Chadema wakiacha kuwapa attention keyboard warriors, watakuwa wamepiga hatua sana, ila kuendelea kuwakumbatia keyboard warriors watachelewa sana. Lakini Emmanuel Edward anasema upo sahihi, na hilo ndo moja ya mambo yanayoniumiza, yanayoniuma. Angalau wakati mwingine naona madalali wa kisiasa wapo sawa tu, maana ukiwa serious na kulikomboa taifa, wenye taifa wenyewe hawako tayari kukombolewa. Ni bora Lissu akubaliane tu na watesi tu wetu, awape mgao wake aende zake. Lakini Captain Diego anasema kwa upande fulani namuelewa anachokisema, ifike mahali tuwache kuandika mtandaoni kwenye fronti kudai mageuzi na mabadiliko. Lakini Nguli Kavu anasema huyu Ngurumo ni ametukana kidogo. Lakini Stan King anasema Keyboard Warriors wamepotea maboya, mwenyekiti akadhani wapo tayari kwa uzoefu wake alipaswa kuja nao wao ni watu wa kumwachia Mungu na maombi, sio siasa za mshike mshike. Sasa hivi opportunist kama Polepole na Gwajima wanatumia mazingira ya Lissu kugain popularity. Lakini Abdul Anwar anasema ukimsikiliza bila ushabiki yuko sahihi. Siku hiyo wanachadema walitakiwa wapambane Lissu asikamatwe. Lakini Sebastian anasema kama kweli ni hivi, ameonyesha hapo picha Jakaya. Lakini Kaskazini anasema mimi binafsi nakubaliana na hoja zako na naziunga mkono, sababu tunayo nia, tunayo mwenyekiti amekamatwa. Lakini Exabel Thomas anasema harakati Bongo ni kwenye kuandika tu hapa X bado sana yani. Lakini Isaac Songa anasema mbona wewe unayewalaumu upo nje ya nchi, ungekaa uone mziki wake, mbona umekimbia? Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ametoa katika chapisho ambalo Ngurumo alitoa katika mtandao wa Twitter, alitweet katika mtandao wa Twitter kuwakataa au kuwapa makavu mashabiki wa Chadema kwamba wanamsaliti Tundu Antipas Lissu. Jina langu DOK TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.